Kutoka Loliondo, nilikuwa Loliondo kwa ajili ya shughuli yangu ya kikazi na watu wa UN, watu wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo nilivyokuwa kule, nilibahatika kukutana na binti ambaye ana miaka 10, binti ambaye alitolewa na serikali kutoka kwa mume ambaye alikuwa amemuoa kama mke wa tatu. Mtoto wa miaka 10, fikiria, ameolewa na mzee ambaye tayari ana wake wawili, amemuoa huyu msichana kama mke wa tatu ambaye ana miaka 10. Sasa nilizungumza na huyo msichana, lakini hajui, na huyo binti tuseme, au na huyo mtoto, lakini hajui Kiswahili, kwa hiyo anaongea Kimasai. Lakini nilimpata msichana mwingine ambaye ni mkubwa, yeye anajua Kiswahili. Kwa hiyo alikuwa akimuuliza mimi ambacho namuuliza, alafu yeye amekuwa akijibu kwa Kimasai, alafu amekuwa akinitafsiria kwa Kiswahili, kwa sababu binti hajui Kiswahili. Na binti huyu, kwa sababu sasa hivi elimu, na sio sasa hivi, tangu zamani hili jambo lilikuwa limeshapelekwa kwenye hiyo jamii kwamba watoto wadogo hawatakiwi kuolewa. Wakiolewa, kwa vile kuna serikali iende kwenye ile jamii, iende ikazuie zile ndoa au itoe mtoto. Sasa binti huyu ni kati ya binti ambaye alibahatika kutolewa na polisi baada ya mama yake kidogo kuwa amepata elimu, akaenda kwa ndugu yake ambaye alimsaidia hili jambo, akaweza kulifikisha polisi na kuja kutolewa yule binti pale na serikali, sababu ni mtoto mdogo, ana miaka 10, lakini alikuwa ameolewa kama mke wa tatu. Sasa sikiliza wakati tunazungumza naye huyu mtoto ambaye amepata bahati ya kutolewa hapo na serikali kama nilivyosema, lakini pia kuna mfadhili ambaye amejitokeza ambaye amesema anataka kumsomesha ili aweze kutimiza ndoto zake, kwa sababu mwenyewe alikuwa hataki kabisa kuolewa, na mama yake pia hakuwa amependa hilo jambo, ila ndugu zake upande wa, yani kaka zake wakubwa wa baba mmoja ndio ambao walikuwa wanataka yeye afanye nini, aolewe. Anazungumza Kimasai, lakini yuko hapo msichana mwingine ambaye anatutafsiria kwa Kiswahili.
Ajo keeta yiolo kulo tung'anak naa laduo shirika le UN mtangazaji ena anatokea Dar es Salaam naa kejo peyie kirorie sintae aikoji kuna oshi tokitin nigira Nishamuelekeza.
Kaelewa? Au ushamuelekeza? Wewe wangapi kwani kuzaliwa? Mtoto wangapi kuzaliwa?
Ya kwanza.
Ah. Una wadogo zako?
Ee, tatu.
Wangapi? Okay. Ehe, sasa hebu niambie, uliletewa mume ya kuoa hapo nyumbani? Au alikuja?
Kitiakaki amaa ekitorikiokoki apa orpayian ang pekilotu ayam enaa kai kinkunaki?
Maa ke ore apa ele payian loishoritae naa ilalashera lainei loishorita. Ore ele payian loishoritae naa mayieu nanu nemeyieu mama amu keeta nkituak uni nanu eneng'uan.
Naweza nikatafsiri.
Kiswahili eh.
Ni kwamba anasema huyu mume aliyekuwa anapewa alikuwa anapewa na kaka zake. Alafu huyu mume mwenyewe yeye hakukubaliana na kaka zake, yani aolewe naye, lakini pia mama yake alikataa pia kuolewa na huyo mzee.
Ni mzee?
Amesema ni mzee na ana wake wanne.
Mimi ni ya tatu.
Wewe ndo watatu au watano?
Ata mimi ya tatu.
Ya tatu.
Kwa hiyo alikuwa na wake wangapi? Are?
Ee, nanu ene uni.
Kwa hiyo huyu ndo alikuwa anaenda kuwa mke wa tatu. Anasema mwanaume mwenyewe alikuwa na wake wawili, yeye ndo anaenda kuwa watatu.
Lakini alinani? Alileta ng'ombe. Yaani si ulichukuliwa, alichukuliwa, mbona sasa alichukuliwa?
Kitiakaki keyau ake nkishu anaa kanyoo eyautua? Yaani keetuo aitayu mahari ayau nkishu.
Ore apa naa eyautua ntokitin kumok, eyautua sukarini, neyau irkarash, nereuni enkiteng', yani paa ore ninye nini nitu apa ninye eng'amu nena tokitin pookin, Enkai natang'amua olalashe lai.
Okay, anasema walileta vitu vingi kama mashuka, sukari na ng'ombe, lakini mama yake hakutaka kuvipokea hivyo vitu, akapokea mke wa kakake.
Kwa hiyo akachukuliwa.
Ndio anaendelea na story.
Aha. Endelea.
Ore peeyauni naa ore oshi ninye mamai naa meeta ninye olayioni, nanu oiterua aikau, neeku meyieu ninye naaya nanu ele tung'ani, meyieu ninye naaya ele tung'ani amu keeta naa nkituak are metaa meeta enkidimata naretokinye.
Okay. Amesema kwa mama yake hana watoto wa kiume wakubwa, yeye ndio wa kwanza. Akawa hataki yule mzee amuoe huyu binti kwa sababu tayari ana wake wawili, hatakuwa na uwezo wa kumsaidia.
Ore peyie elotu eyauni metaa eetuo ilalashera lainei aanyoraa ele moruo ajo ninye olo aya, nejoki ninye mamaai mayieu nanu pii ele payian. Najokini iyieu dii iyie ele payian? Najoki mayieu sinanu ele payian amu meyieu nini naa kayieu orpayian oidim aisaidia nini amu maata olayioni.
Akasema huyu bwana alivyokuja nyumbani kwao kaka zake walimkubali. Akasema mama yake akawa amepingana nao kuwa hataki aolewe. Kaka zake wakamuuliza huyu dada kwamba wewe umemkubali huyu mume? Akamwambia sijamkubali kwa sababu sidhani kama ana uwezo wa kumsaidia mama yangu kwa sababu hana mtoto wa kiume.
Huyu na ndugu zake wote ni wasichana? Ni wa kike?
Ama tangajinyi irara ntoyie pookin anaa ketii layiok?
Ilayiok aare paa irkunini.
Amesema kuna wavulana wawili lakini ni wadogo.
Kwa hiyo baadaye wakamuoa. Sasa muulize baadaye.
Do nani ama duo nijia netiwa nitokini aasa.
Ore peyie aany nanu neji ekiyaki lasima. Ore ake peeji ekiya naton nanu. Neeku itu duo apa nanu aitoki aas ai katotona ake nanu. Ore ake peelotu ena olong' naponunui aishooyo neponunui neyauni isukarini neyauni intokitin akeyie pookin. Ore ake peeponunui ayau kuna tokitin pookin neponunui duo atoni mpapa olalashera lenyenak.
Amesema alivyowaambia kaka zake kuwa hataki kuolewa na yule bwana, alisema akawa ametulia. Kaka zake akamwambia utaolewa kwa lazima. Akasema alivyoniambia hivyo mimi nikawa nimeendelea kukaa tu nyumbani. Mwisho wa siku yule bwana akaja, akaleta vitu, sukari, mashuka, ng'ombe, akaambiwa lazima utaolewa.
Ore peyie eponu nejokini amaa taa amu etejo entito mayieu intae kai kias? Nejoki ilalashera lainei kulo tung'anak nejoki iyaya ake ata lasima.
Anasema walivyofika yule mume alivyofika, kaka zake huyu mtoto akamuita akamwambia huyu binti amekataa kuolewa na wewe, kwa hiyo tufanyaje? Yule mume akasema tunamuoa kwa lazima, apende asipende.
Ore peyie eidipi atejo nejia nejokini paa kai dii kinkunaki iyiok lakini nena enkerai nemeyieu nemeyieu siinye ng'otonye. Nejoki ekieniki iyie amu toonkeenta. Ore ake ena najokini ekieniki iyie toonkeenta ee ore peyie ekenyu amu eetuo kewarie saa 2.
Anasema wakati anaendelea kuongea na yule mume, alipoambiwa akasema sasa huyu mume wake akamwambia sasa huyu binti nitamchukuaje? Yeye hanitaki wala mama yake hanitaki. Kaka zake wakamwambia tutamfunga hata kwa kamba ili waweze kumchukua.
Nejokini paa kai kinkunaki iltukutuki naa imaniki meyieu enkiyioni nejing oltukutuk. Nejoki ore amu meyieu ake nejing oltukutuk maishoo ekenyu peyie kieniki toonkeenta meewai.
Okay. Akasema usafiri waliokuwa wanatumia ni bodaboda. Kwa hiyo wakawa wanaulizana tutampakiaje kwenye bodaboda, na kama ameshakataa hata kubali kufanyaje kupanda kwenye bodaboda. Kwa hiyo akawa anamwambia subirie pakuche, tutamfunga kamba alafu tunamweka kwenye bodaboda.
Ore peyie ekenyu naapiki oltukutuk naeni toonkeenta. Atenaki nkejek naeni nkaik neeku kataanta ake aikonji naitoki ilo moruo aibung'.
Amesema palipokucha walichukua kamba wakamfunga mikono, wakamfunga na miguu, wakampakia kwenye bodaboda, afu yule mume akaenda akawa amemshika kwa nyuma.
Ore ina olong' ore peyie paidipi ateen naayai. Ore ake peyie aayai ore iltung'anak kulo alashera lainei ootung'uayioki tiang' aikawua mpapa nelo ninye alo aidong' nini nibung' ajo agor metua nelo ninye alo aar mamai tiang' amu kiba apa siinye nemeyieu.
Okay. Anasema baada ya yeye kupelekwa Nasema wale kaka zake waliobaki, kuna kaka yake wa kwanza kuzaliwa kwa mke mwenzake sijui na mama yake.
Mm. Mm.
Akasema alienda akamshika mama yake huyu akampiga. Akasema ndo akawa anataka kumnyonga kama anataka kumuua.
Kwa nini?
Kwa sababu alikuwa hataki huyu aolewe na yule mume.
Mm.
Kwa hiyo akawa na hasira naye nahisi.
Kwa hiyo mama naye akapiga.
Kwa maelezo ya huyu.
Mm.
Akasema yule kaka yake akaenda kufanyaje? Kumfuata mama yake huyu binti, alafu akawa anampiga ni kama anataka kumnyonga.
Akaanza Mhm.
Nejoki nini kanyoo ena nikiponunui aarie neme nanu natiaka entito tanya orpayian naa mayieu apa sinanu neya kake eetuo ntae ailasimaki ajo keya kata menyorr.
Akasemaje? Akasema mama yake akawa anawahoji, mnanipigia kwa nini unakuja kunipiga mimi na sio mimi nimemwambia binti amkatae mume? Ndio alikuwa anaendelea.
Mhm.
Nejoki ore ena tito naa iyie naisuro, iyie natiaka mincho ake kiya ele payian, neeku orpayian likinchoo entito paa iyie naitoki alotu aisurie.
Okay, mama anasema kaka yake akawa anamlaumu, anamwambia wewe ndio umemshawishi binti yako amkatae nani huyu mume.
Mm. Mm.
Sisi tumemchagulia mwanamume, kwa nini wewe uje kumshawishi amkatae?
Mm.
Naa ore inakata paayai nayai ake naitadouni tina ang' ilo tung'ani. Ore ake paitadouni naajokini maape ang', naany alo, naibung'i nayai ang', naajokini taata tendapash, naany aton, naitotoni, naishori kule naatipikaki ntokitin oloibonok, naany, nadany enkukuri eiking'a.
Okay. Anasema walivyomchukua wakamfikisha hatimaye kwa huyo mwanaume.
Mm. Mm.
Akasema alivyoshushwa akaambiwa twende nyumbani, akasema siendi. Akasema akamchukua kinguvu akaenda akamweka kitandani. Akasema kuna maziwa walimpa, anasema ilikuwa sijui na mambo ya waganga sasa kiganga.
Mm.
Akasema nikakataa kile kibuyu nikakipasua.
Ore peyie eeku ena olong' nalo nini alo ayiaya sirkali ajoki entaretokoki amu aawaki entito, netii olalashe lenye obo oshi otii enkop ang'.
Akasema sasa mama yake huku nyumbani yeye akachukua hatua kwenda kufuata nani, alienda ni polisi au ni serikali, alienda polisi kusema kuwa kuna binti yake kalazimishwa kuolewa.
Sasa.
Nelo ayiaya olalashe lenye.
Olalashe lenye au ni serikali atangasa idara.
Etang'asa alo ayiaya olalashe lenye amu olalashe oshomo autaa.
Okay. Hajaenda kumbe nani polisi moja kwa moja.
Mm.
Alisema mama yake ana mdogo wake, sijui ni ndugu yake, ambaye ndo alipoenda kumwambia hivyo ndo akamshauri kwenda wapi?
Mm. Ndo alienda kwenda polisi. Mhm. Kwa ndo akaja kutolewa.
Ore ake peyie elo nini Ololosokwan, nelo ake netum irpolisi Lololosokwan, nejoki nelo duo aliki amu mayiolo apa naatolikio. Ore ake peyie eshukunye naponunui ayau.
Akasema mama yake alienda kituo kimoja cha polisi huko maeneo huko kwao.
Mm.
Akasema alipoenda akakutana na polisi, akasema sijajua aliongea nini maana sikuwepo.
Mm.
Anasema hakuwepo, kwa hiyo hajui alichozungumza. Anaendelea.
Ore peyie idip ninye nini ashomo irpolisi, naponunui nanu ayau loo Mauli.
No. Maulanga.
Mauli o David olikae ake tung'ani apa osujita Mauli, era okuni peeponu.
Okay. Anasema baada ya mamake kwenda kituo cha polisi, kuna huyu afisa maendeleo ya jamii, kwa sasa sijajua alikuwa katika kitengo gani kipindi hicho.
Mm. Mm.
Akasema wakamfata yeye na mjomba wake huyu ambaye ndio yule mama yake alienda kumwomba ushauri, na mtu mwingine watatu anasema sijui ni nani, ndo akaenda kumfata kwa yule mume.
Mm. Mm. Ndo akatolewa.
Ndo akatolewa.
Ore peyie eponu, neponu ninche pokira okuni, nejo aponu aitashito tesuntai amu etaa apa kaaripi ajo tenaa kaisik. Neponu ake ore ele tung'ani oji David amu kaayiolo naajoki ou ene. Ore ake peyie aadol.
Amesema hivi, walivyofika walimkuta amesimama nje ya nyumba, kwa sababu amesema alikuwa amewekewa ulinzi mkali ili asifanyaje asitoroke. Asema alivyofika Hao watu nani Mauli na huyo anko wake na huyo mtu mwingine, huyo anko wake siku anamjua, akamwambia, akawa anamwambia njoo hapa, akawa anamuita.
Ore peyie elotu najokini tijing'a oltukutuk, najing' nanu oltukutuk. Ore David ele duo ele olashe mama najoki tijing'a oltukutuk, najing' ake nanu oltukutuk.
Sema huyo mjomba wake alivyomwambia njoo, akampakia kwenye pikipiki. Kuna wanawake wengine walikuwepo kwenye lile boma ambalo alikuwa ameolewa. Akasema wakawa wamekimbia kwenda kuwaita wale wanaume kuwaambia yule binti ametoroshwa.
Ore peyie epuopuo neponu lelo payiani apa lotii inaang'. Ore ake peeponu netoni atoni aitaa loo Mauli mpaka naa napiki oltukutuk ayau, nayauni Ewuaso, naitokini apik engarri te Wuaso mpaka ang'.
Akasema walivyo wale wazee walioitwa walipokuja, akasema wakawa wanazungumza na wao kina Mauli, ndo yeye akapakiwa kwenye pikipiki wakamleta mpaka hapa Waso, alafu wakamtoa hapa Waso wakampeleka kule kwao.
Kwa mamake.
Kwa mamake, wakamrudisha kwa mamake.
Ore peyie ayai ang' nejo mpapa matii taa nanu apa laishootie ena tito, ilalashera apa laishootie, neeku eneetuoki aen intae, intae ina amu matii nanu.
Okay, akasema alivyofika nyumbani baba yake alisema mimi sikuwepo kati ya watu ambao walimwozesha huyu binti. Kwa hiyo kama mtakuja kufungwa ni kaka zako ndo walifanyaje walikuozesha. Kwa hiyo ilikuwa ni baba yake hakuwepo katika watu, ni kaka zake. Kuna chanzo.
Kwani kaka zako walikuwa wanataka?
Kanyoo peke
Peyie apa ishorita ilalashera lainei ele payian, keetae apa entito natii enaang' ang' nang'arie ele alashe kina, ele payian laishoritae kina. Neeku naa ore ele tung'ani oota enda tito ninye lagira aisho enang' olaputak lenyenak.
Amesema sababu kubwa ambayo ilikuwa inapelekea yeye kuozeshwa na kaka zake, anasema kuna mke wa kaka yake mmoja ambaye ni tumbo moja na huyo mume wake ambaye alikuwa anamuoa huyu. Kwa hiyo ni kama walikuwa sijui wamebadilishana sasa. Kwa hiyo yeye alikuwa anaolewa badala huyu hapa aliolewa ili huyu akiwa mkubwa kidogo, yeye anasema yeye ndo achukuliwe na yule mume ambaye ni tumbo moja na huyu mke wa kakake.
Kama wabadilishe.
Wanabadilishana sasa.
Kwani waga inakuwaga hivyo?
Inakuwepo.
Du.
Yani ukijaribu kuangalia labda mimi nina kaka yangu na wewe una kaka yako, labda wote sisi wote ni wa kiume, alafu huyo hapa ni mdogo wangu wa kike. Mimi naweza nikaja kwenu nikaoa, nikakwambia utamchukua huyu. Kwa hiyo ndo alichofanya, ndo sababu kubwa ambayo imepelekea yeye kaka yake kuforce sana kuolewa kwa huyu binti.
Lakini huyo mzee hakumwingilia, hebu muulize.
Etejo ama piilo ekinkonyi ilo papai ashu irraga tewueji nebo?
Eitu kirrag amu kaarripi neeku eitu kirrag oninye.
Okay, amesema hajafanikiwa kulala naye kwa sababu anasema alikuwa analindwa asitoroke, kwa hiyo hakufanikiwa kulala naye. Kama kwa desturi na mila za Kimasai, ukiolewa siku hiyo hauruhusiwi kulala na mume wake na mume wako.
Mpaka
Asilimia kubwa naonaga. Sasa sijajua ni mpaka lini, lakini mimi nawaonaga wanakaa na mama mkwe. Kwa hiyo siku akiozeshwa tayari.
bi harusi anakaa na mama mkwe.
Kwa hiyo siku sasa sijajua anakaaga siku ngapi ndo aende kwa mume wake, sijajua.
Wewe hujaolewa shoga.
Bado mimi bado. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kanyoo peyie inchoo enkitok meshomo ashuku entito apa nikinchooitie?
Okay.
Anasema
Anasema baada ya kurudi nyumbani kaka zake walimfuata baba yake, wakawa wanamhoji kwa nini umemruhusu huyu mwanamke akamrudishe binti ambaye tulishamuozesha?
Nejoki mpapa eitu nanu ajoki shomo tushuku, ninye kina olopeny, neeku entapal mikuna enayieu amu meyieu nishori ele payian naa
Okay.
tenaa keeta.
Anasema baba yake akawajibu yeye hajamshawishi kwenda kumrudisha huyu binti, ni kwamba ameenda kumrudisha kwa sababu hakupenda aolewe na huyu mwanaume. Kwa hiyo akasema babake akawa anamwambia mwacheni amfanye anavyotaka, maana ni mtoto wake.
Ng'ombe wangapi uliletewa?
Nasema ng'ombe mmoja.
He? Kwani ni ng'ombe mmoja tu kumbe?
Sijajua mahali lakini sio ng'ombe mmoja, lakini yeye anasema kwa mjibu wake anasema alileta ng'ombe mmoja na sukari mablanketi sijui.
Nyie mnakaa kwenye boma kabisa au kwenye nyumba ya kawaida?
Ketejo kenkang' itii enaa enkaji duo ake ya kawaida anaa enoshi ang' sapuk namanya iltung'anak.
Enoshi ang' duo sapuk.
Anasema ni kwenye boma
Kwenye boma kama zile tulikuwa tunakuta njiani kule.
kwa sababu ukijaribu kuangalia katika tuseme ni desturi yetu ya kuishi Wamasai, waga wanapenda kuishi kwenye maboma kwa sababu wanakaa kama ndugu. Kwa hiyo amesema alikuwa anakaa kama boma. Waona ndugu zake, wake wa baba yake, kaka zake, humo humo.
Hivi ndio zile tulikuwa tunakuta kule njiani.
Ukikuta round tu ukiona manyumba mengi mengi ndio maboma yenyewe hayo.
Lakini ore saai naa ore etaraki apa ninye nini inakata nejo kagelari nanu amu maidim nanu tenakata iltung'anak aisilisil.
Okay, amesema lakini baada ya hiyo issue kutokea, akasema mama yake aliamua kujitenga nao mbali kidogo, akaenda kutafuta sehemu akajenga nyumba yake mwenyewe, kwa sababu alisema sitaki watu wawe wananinyanyasa. Inaumiza yaani kumfunga mtu mikono, miguu, afu nampakiza kwenye bodaboda kweli.
Namchukua kinguvu.
Afu ni safari ya masafa.
Mpaka Endulen enkeju olasho ee.
Ndule. Toba.
Wapi pale?
Ni mbali, yani kutoka huku wao wanaishi sehemu inaitwa Kirtalo, wakampeleka mpaka Endulen, Ngorongoro huko.
Ni mbali.
Ni mbali, pana umbali sana.
Kama masaa mangapi?
Yeah, ni muda mrefu sana.
Du.
Ni muda mrefu. Imagine umefungwa mikono, miguu, umekaa kwenye pikipiki.
Alafu naweka kamba
Yani kamba.
alafu
Kuanzia wapi?
naa esekenke loltukutuk ateeniki.
Wamefungwa mpaka hivi. Alafu ndo wamemfungia kwenye, anasema sijui kwenye chuma za pikipiki.
Wamemfungia na kwenye pikipiki.
Yaani kwenye pikipiki wamemfungia, alafu yule mwanaume sasa ndo akaja akamshika ili asiruke.
Pee kibaya ore paapuoi alaku atejita duo pooki wueji naimu osarge yaani namuoyu basi ake.
Anasema alipofikishwa, walivyoenda kumfungua ile kamba, anasema alikuta amevimba mwili mzima, damu zinamtoka kwenye mwili, akasema niliumwa mpaka. Kwa hiyo alipofika, walivyomfungua akaumwa.
Pole. Kwa hiyo Kiswahili unajua kidogo tu. Kwa hiyo mtu akikuchanganyia uelewe. Kama ulivyosikia binti alivyokuwa anaelezea, anasema kwamba amefungwa kwenye pikipiki, yani amechukuliwa kinguvu, akafungwa kama mzigo kwenye pikipiki na akatolewa kijiji kimoja mpaka kijiji kingine ambacho kina umbali mrefu kwa ajili ya kwenda huko kwa huyo mume ambaye ndo alikuwa ametakiwa olewe naye. Kisa tu ametoa ng'ombe, ametoa sukari, ametoa mashuka sijui ya kujifunika na nini, yani hivyo. Kwa hiyo yani kiukweli bado changamoto ni kubwa katika jamii hii ya Kimasai, lakini ndio hivyo, tuko tunapambana kutaka kuhakikisha kwamba jambo hili la ukandamizaji dhidi ya wanawake linaondoka kwenye jamii hii. Mwanamke apewe nafasi, aweze kusoma, aweze kutimiza ndoto zake, yani aweze kufanya kile ambacho anakihitaji, awe na maamuzi yake. Lakini pia vile vile waache kuwanyima wanawake haki zao za msingi kwa kuwakeketa, waache waendelee kuishi maisha yao kama zamani. Bado tunaendelea kutoa elimu kwa sababu tunajua jambo hili ni gumu, kwa sababu lipo miaka na miaka tangu enzi hizo na hizo. Kwa hiyo kuondoka kwa mara moja inakuwa sio rahisi, lakini kwa sababu serikali ipo, wadau wapo na sisi tupo. Kwa hiyo kidogo kidogo tu tunaamini inshallah ya mambo yataisha, na hili swala la ukeketaji au ukandamizaji wa mwanamke, ndoa za utotoni na mimba za utotoni kwenye jamii ya Kimasai itaweza kutokomea kabisa. Kidogo kidogo tunaamini kwamba haya mambo yatakuisha. Ni swala tu la kuwaelewesha, na hasa wale viongozi wao wakubwa wakishashiba vizuri kuhusiana na jambo hili, basi kila kitu kitakaa sawa. Japo wenyewe wanasema linakuwa ni gumu kwa sababu wanawake wenyewe wanaamini kwamba mwanamke ambaye hajakeketwa anakuwa hana thamani katika jamii ya Kimasai. Kwa hiyo mama anaona asipomkeketa binti yake, binti yake hataolewa, na hakuna mama ambaye anapenda mwanae asifanye nini, asiolewe. Kwa hiyo ndio maana wanafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba mabinti zao wanapata ndoa. Kwa hiyo ndo hivyo kutoka Loliondo ambako niko huku Sasa hivi niko Arusha, lakini haya ambayo nimekuletea nimetoka nayo huko Loliondo. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.